E bwana, balaa ambalo ameweza kulileta Dotto Magari ni balaa ambalo haliwezi kutulizika kwa namna yoyote ile. Baada ya Dotto Magari kumleta Dogo Rema, kumtambulisha kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha kwamba ni moja katika watu ambao wana talent kubwa sana na wanaweza kufanya vitu vingi sana. Dogo Rema ameonesha maajabu makubwa sana baada ya kuonesha kwamba talent yake haikuwa kubwa kiasi kile, lakini amekuwa ni mtu wa kuvutia sana na ni mtu ambaye anapendwa sana na watu wengi. Baada ya kufanya show nyingi ambazo zimeweza kuwavutia watu kwa namna moja au nyingine, lakini show kubwa zaidi ilikuwa ni show ya TIA ya chuo kwa chuo ambayo ilikuwa inasimamiwa na Billnass Nenga pamoja na mpenzi wake Nandy the African Princess. Kwenye ile show ni kwamba Dogo Rema aliweza kukanyaga kinomanoma, aliweza kufanya vitu vikubwa zaidi, ni vitu ambavyo kuna baadhi ya wasanii pia hawawezi kufanya. Yani ile show ambayo Dogo Rema alikuja kufanya ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wakubwa kabisa hawawezi wakafanya kitu kama alichokifanya Dogo Rema. For the first time kabisa anapanda kwenye stage ambayo ni kubwa zaidi, lakini mbwembwe zake zilikuwa ni nyingi sana. Just imagine, kabla hajatajwa ilikuwa ni kwenye stage ya kuonesha zile mbwembwe fulani hivi na zile promo kutoka kwa mwanadada Nandy, lakini mchizi aliweza kupanda kabla hata hajatajwa jina lake. Sasa hii hapa ni moja katika vitu ambavyo vinawafanya watu wengi sana kuenjoy na kupata burudani pale ambapo wanamtazama Dogo Rema. Sasa hiki kitu ambacho ameweza kukifanya Dotto Magari kinaonekana ni kitu kikubwa sana, ambapo ameweza kumpa nguzo fulani hivi ya maisha Dogo Rema baada ya kuonesha kwamba huyu ni moja katika watoto ambao walikuwa katika mazingira magumu sana. Moja katika interview zake ambazo alikuja kufunguka ya kwamba alishawahi kulala chini ya daraja la Kijazi, moja katika daraja ambalo wanalala sana watoto ambao hawana makwao. Sasa hiki kitu ni kikubwa sana na ameweza kupata comment kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, moja katika michongo ambayo kwa sasa inakimbia sana. Dotto Magari baada ya kupata ujumbe kutoka kwa Diamond Platnumz, zile appreciation na vitu ambavyo anavifanya kutoka kwa Dogo Rema, imekuwa ni bonge moja la mchongo, yani imekuwa ni bonge moja la sherehe baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz, moja katika wasanii wakubwa kabisa, lakini pia wana fan base kubwa zaidi, ameweza kumpongeza kwa kile kitu ambacho anakifanya. Tunajua kwamba Diamond Platnumz ni moja katika wasanii ambao wameweza kuwasaidia wasanii wengi sana. Yaani ukiangalia pale WCB ni moja katika record label ambayo imeweza kuinua wasanii wengi wakubwa, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Zuchu, wakina Mbosso na wasanii wengi ambao kwa sasa wanafanya vizuri. Sasa hii message ambayo Diamond Platnumz alikuja kumtumia Dotto Magari alikuwa akisema ya kwamba unaweza hisi kama ni kitu kidogo, lakini ulifanyalo ni jambo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kumpambania huyu kijana. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie afike mbali, lakini akulipe na wewe kwa kumpambania. Moja katika maneno ambayo alikuja kuyasema pale Diamond Platnumz kupitia DM ambayo Dotto Magari alikuja kuivujisha kupitia content yake fulani hivi pale ambapo alikuwa akishangilia na akionyesha kwamba kile kitu ambacho ameweza kukipokea kutoka kwa Diamond Platnumz ni kitu kikubwa, lakini pia ame appreciate pongezi za Diamond Platnumz. Sasa mchongo wa Dogo Rema kufika stage unaanza kuzungumziwa na Diamond Platnumz. E bwana, hii ni issue kubwa zaidi. Moja katika vitu ambavyo vinawafanya mashabiki kushangazwa na kile kitu ambacho kinatokea kwa Dogo Rema, kwa sababu ni moja katika wasanii ambao kipindi wanaanza walikuwa wanaonekana kama comedy, ni moja katika wasanii ambao walikuwa wanaonekana kama akili zilicheza fulani hivi. Lakini pia katika interview na wasanii mbalimbali ni moja katika wasanii ambao wanatajwa na kuzungumziwa kwa namna fulani hivi positive, ambapo alikuja kuulizwa msanii Marioo kuhusu Dogo Rema na kile kitu ambacho anakifanya. Marioo alikuja kufunguka ya kwamba Dogo Rema akaze kwa sababu kile kitu ambacho anakifanya ni kitu kikubwa. Anaonekana hana ile talent kubwa fulani hivi, lakini juhudi zake zinaweza zikamfikisha sehemu fulani. Sasa haya hapa ni maoni kutoka kwa Marioo, moja katika wasanii ambao kwa sasa wana attention kubwa sana, lakini pia wanafuatiliwa na watu wengi. Sasa kufikia stage Marioo anakuja kutia neno katika kipaji cha Dogo Rema. Hivyo ni moja katika vitu ambavyo vimekuwa na mchango mkubwa sana kumfanya Dogo Rema kuenda mbali zaidi. Lakini pia wapo wasanii wengine wengi ambao walikuja kuzungumzia fulani hivi kipaji cha Dogo Rema na vile vitu ambavyo anavifanya. Kuna watu ambao walikuja kusema kwamba labda ni kiki, anatafuta ile attention, anatafuta pesa na vitu vingine kama hizo hapo, labda kama anataka kulikimbia jembe. Moja katika vitu ambavyo vinasemekana sana pale kwenye comments za watu wengi sana. Lakini kufikia stage Diamond Platnumz alikuja kutoa neno lake kuambatana na hiki kipaji cha udogo. Ni moja Katika vitu vikubwa sana na ni moja katika vitu ambavyo vimekuja kuleta attention kutoka kwa watu wengi zaidi. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mchongo wa Diamond Platnumz kuingilia hili swala la Dogo Rema, moja katika michongo ambayo ilikuwa inaonekana kimasihara sana, moja katika michongo ambayo ilikuwa imekaa kiskendo fulani hivi na vitu vingine kama hizo hapo. Unahisi ni kitu gani ambacho kimeweza kumvutia Diamond Platnumz kuja kuingilia huu mchongo? Nipange hapa kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.